Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena katika juma lingine la mwezi wa pili, mwanzoni kabisa mwa mwezi huu katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikikujuza baadhi ya mambo yaliyojiri ndani ya wiki hii katika magazeti yetu pendwa ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Na leo kwenye magazeti naona kumesheheni habari kemkem, lakini nikukumbushe tu wewe mtazamaji wetu wa Jugo Media kuendelea kufuatilia Jugo Media, lakini pia wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii nikukumbushe kuweza kubonyeza hiyo button nyekundu yenye maneno subscribe kwa Kiingereza ili uweze kuendelea kuwa nasi karibu nasi tuweze kuwa karibu na wewe. Na basi leo kwenye magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu naona kumesheheni habari kemkem, na nikianza na gazeti la Kiongozi likituongoza, naona habari kubwa kabisa inasema viongozi wa dini wajengewa uwezo kusimamia haki nchini. Habari inatoka ukurasa wa 4. Viongozi wa dini wajengewe uwezo wa kusimamia haki katika nchi. Viongozi wa dini wao huwa wanasaidia pia hata kuombea nchi mara inapokuwa inakosa amani ama tunapopitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wao wanasema wamejengewa uwezo wa kusimamia haki katika nchi. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Papa Francisco amteua Askofu Mkuu Marek barozi wa Vatican nchini Uturuki. Huyu tunakumbuka alikuwa ni barozi wa Vatican nchini Tanzania, lakini sasa tunaona amehamishwa kikazi. Sasa hivi atakuwa barozi wa Vatican kule nchini Uturuki. Huyu ni raia wa Poland na tunamshukuru sana kwa kazi yake njema, amefanya kazi vizuri zaidi. Tulikuwa naye hata sisi Jugo Media tumeshawahi kushiriki mazungumzo naye. Tumemwona ni mtu mzuri, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kushirikishana baadhi ya mambo na sisi raia wa Tanzania, akiwa kama barozi. Lakini tumshukuru sana, lakini pia tumuombee anapokwenda kufanya kazi yake nchini Uturuki pia aweze kuendelea kufanya kazi yake vizuri, Mungu akiendelea kumtangulia. Naam, lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema tungeni nyimbo zinazolinda hadhi ya Ukatoliki zinazokidhi liturujia, Askofu Msimbe. Shime kwenu watunzi wa nyimbo. Anasema tungeni nyimbo zinazolinda hadhi ya Ukatoliki na zinazokidhi liturujia. Siku hizi baadhi ya watunzi tumekuwa tukitunga nyimbo za burudani zaidi, tumekuwa hatufuati liturujia sana sana, na wala ile hadhi ya Ukatoliki inaonekana kupotea. Kwa hiyo shime kwenu watunzi wa nyimbo, mziki mtakatifu. Kwa hiyo unapaswa kuwa mtakatifu zaidi, na mtu hata anaposikia anajua kabisa kwamba huu ni mziki wa Kikatoliki na ni mziki wa kiliturujia. Naam, lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema kwaya Mtakatifu Cecilia yataja siri kushika namba 1 utoaji mirabaha nchini. Tuwapongeze sana wanakwaya wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka pale jijini Arusha. Wao wameshika namba 1 katika utoaji wa tuzo za mirabaha nchini kwa baadhi ya vikundi ama waimbaji ambao walifanya vizuri katika nyimbo zao. Kwa hiyo wao wamekuwa namba 1, wamezidi hata muziki wa kidunia. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza na kumshukuru Mungu zaidi, na sisi tunawapongeza sana kwa Mtakatifu Cecilia Arusha. Tunaujua moto wenu, tunazidi kuwapongeza na tuwatakie kila jema. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema washa kwa waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam yaweka historia uwanja wa Benjamin Mkapa. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye washa pale uwanja wa Benjamin Mkapa na Jugo Media tulikuwa live kabisa mwanzo kabisa tangu adhimisho la misa takatifu, lakini hata baadaye katika mtanange ule mzito. Na hapa kwenye habari picha naona picha ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi akipiga mpira kama ishara ya ufunguzi wa mchezo wa mpira wa miguu katika warsha iliyoandaliwa na jimbo hilo waamini kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yalikuwa ni ya moto siku ile. Siku ya Jumamosi iliyopita waamini walimiminika kwa wingi. Na tunashukuru Mungu ilianza salama lakini pia ilimalizika salama. Na tunasubiri hata kwa mwakani au waandae hata mwezi ujao hivi turudi tena, kwa maana tumeshare experience na pia tumepata uzoefu mzuri na tumeshukuru kwa maana tumepata kujifunza mambo mengi. Mababa zetu walitufundisha mambo mengi zaidi, kulikuwa na semina juu ya mambo mbalimbali, mada mbalimbali. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumejifunza mambo mengi sana na vyote vinapatikana ndani ya Jugo Media. Wewe andaa bando tu, vyote utavipata ndani ya Jugo Media. Na basi hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele za gazeti langu la Kiongozi, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili. Habari inasema wahenga wasimulia ujio wa wamisionari wa kwanza Singida. Singida wamisionari walifikaje, historia yao mpaka kufika na kuanzisha utume wao pale. Naona habari zote zipo kwenye ukurasa wa pili wa gazeti lako la Kiongozi. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Askofu Ruwa'ichi atabaruku kanisa la parokia ya Kibaha jijini Dar es Salaam.
Na hii ilikuwa ni Dominika iliyopita, Jumapili iliyopita, baada ya kutoka Jumamosi kwenye warsha, Jumapili tukaingia kwenye kutabaruku kanisa la pale parokia ya Kibaha jijini Dar es Salaam. Na tulikuwepo Jugo Media pia. Misa hii ilikuwa live kabisa mubashara, unaweza kuipata ndani ya page hizi za Jugo Media. Na walikuwepo pale askofu mkuu, walikuwepo baadhi ya mapadri wengi kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na vitu vilifana kwelikweli. Tuwapongeze sana wana parokia ya Kibaha kwa kutabaruku kanisa lao, na Mungu aendelee kuwasimamia. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema watawa waishi nadhiri zao, washirikiane. Askofu Ngalale Kumtwa asisitiza WAWATA wa mama, kina mama wa Katoliki. Askofu Ngalale Kumtwa, rais mstaafu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, anawasihi kuishi nadhiri zenu na kushirikiana. Kina mama, mimi sina shaka na nyinyi kwenye swala zima la ushirikiano, lakini kwenye kuziishi nadhiri zenu bado sina uhakika zaidi. Naam, lakini pia nikiendelea na makala kutoka ukurasa wa 8, makala inasema miaka 50 ya upadre wa Askofu Kilaini, ufahamu undani wa maisha yake. Hapa kuna historia yake kwa ufupi, ameelezea namna gani jinsi tangu mwaka alivyozaliwa mpaka kufikia majiundo yake ya ukasisi. Lakini pia nikiendelea na makala kutoka ukurasa wa 9, makala inasema jubilei ya miaka 25 ya uaskofu kwa Askofu Niwemugizi, kutoka kuajiriwa kuwa padri hatimaye kuwa askofu wa Rulenge Ngara. Watu wana historia kubwa. Kumbe baba Askofu Niwemugizi yeye alianza kwa kuajiriwa, kwa hiyo tusubiri na sisi huenda siku moja tukawa na vikofia vyetu, tukawa huenda maaskofu ama mapadri, lolote linawezekana kwa Mungu. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 12, habari inasema makatekista ni nguvu imara ya kupanua kanisa la Tanzania. Makatekista wao ni nguvu imara ya kupanua kanisa la Tanzania, na si Tanzania tu, kwa nchi yoyote. Makatekista wamekuwa wakitoa msaada mkubwa sana kwa mafundisho ya katekesi, lakini pia mafundisho ya kiimani. Lakini pia nikamilishe na makala kutoka ukurasa wa 13 inayosema jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Tuko tunaokabiliana na misongo ya mawazo, lakini zipo njia sahihi za kuweza kukabiliana na msongo wa mawazo, nazo zinapatikana kwenye ukurasa wa 13 katika gazeti la Kiongozi. Na sasa niweke kando gazeti langu la Kiongozi na nilinue gazeti la Tumaini Letu, tukizidi kupata matumaini mapya nalo tujue linatujuza nini. Na nikianza hapa na habari kubwa kabisa kwenye kurasa hizi za mbele za gazeti la Tumaini Letu, naona habari inayosema warsha ya jimbo ya fana, habari inatoka ukurasa wa 4. Na hapa kuna habari picha ya Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi akiongozwa na maaskofu wasaidizi Mhashamu Stefano Musomba na Mhashamu Henry Mchamungu na mapadri kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa warsha ya walei jimbo Jumamosi ya wiki iliyopita. Niwapongeze sana baadhi ya waamini waliokuwepo siku hiyo Jumamosi iliyopita pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, katika warsha ya waamini wote iliyofanyika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Niwapongeze sana kwa wote waliokuwepo, lakini pia niwaambie tu wale ambao hawakuwepo kuwa wamekosa utamu, wamekosa uhondo. Yako mengi tuliojifunza pale, kwa hiyo kama hukuwepo pole sana. Naam, lakini basi nipekue kurasa za ndani za gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili, naona habari inayosema watunzi tungeni nyimbo zinazolinda liturujia, anasema Askofu Msimbe, askofu wa jimbo la Morogoro. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa huu wa pili, habari inasema TYCS fanyeni unabii, Askofu Mchamungu. Askofu Mchamungu anawataka vijana wote TYCS, umoja wa vijana, waweze kufanya unabii wao kwa wao. Si vibaya vijana nasi pia kuwa manabii, kuweza kujifunza mambo matakatifu. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema mauaji, ukatili waifanya serikali kukimbilia nyumba za ibada. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa huu wa 3, habari inasema Kiswahili kipewe kipaumbele. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kwamba matumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili yapewe kipaumbele katika maeneo mbalimbali nchini, yakiwemo ya utoaji wa huduma za kijamii, mikutano mahakamani, warsha na makongamano yatakayofanyika ndani na nje ya nchi. Kiswahili chetu tukilinde na tukitunze, ndio. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Askofu Ruwaichi akelwa simu kutumika kanisani. Na nikinukuu anasema Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam amewataka waamini kutokuwa watumwa katika maadhimisho ya misa takatifu kwa kutumia simu kupiga picha, kwani kufanya hivyo ni kupoteza heshima ya nyumba ya Mungu ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Askofu Ruwaichi aliyasema hayo katika mahubiri yake wakati wa adhimisho la misa takatifu ya kutabaruku kanisa la Mtakatifu Don Bosco parokia ya Kibaha jimboni Dar es Salaam. Naam, lakini pia nikiendelea habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema paroko parokia Kibaha apewa jukumu zito. Jukumu zito kutabaruku kanisa, lakini pia na majukumu mazito yanafuata. Baba Beno Kakudo, naona mambo yamekuwa mazito zaidi. Na nikinukuu anasema Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi amemwagiza paroko wa parokia Mtakatifu Yohane Bosco Tumbi Kibaha Padri Beno Kikudo kuanzisha ujenzi wa nyumba ya mapadri yenye hadhi, kwani eneo hilo ni lango la kupokelea wageni mbalimbali. Askofu Ruwaichi alitoa agizo hilo wakati akitoa salamu zake kwa waamini na watu wenye mapenzi mema walioshiriki adhimisho la misa takatifu ya kutabaruku altare na kanisa la parokia hiyo iliyokwenda sanjari na maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa parokia hiyo. Mmemaliza kutabaruku kanisa na mmejenga kanisa zuri kweli kweli, tuweze kuwasifia, lakini tuwapongeze sana, hongera sana Baba Beno Kakudo kwa bidii hizo ulizozionyesha na unazoendelea kuzionyesha, na Mungu aendelee kukuneemesha, azidi kukulinda uweze kuwatumikia vyema wana parokia ya Kibaha. Naam, niendelee basi na kurasa hizi za ndani lakini pia nikiendelea na habari kutoka kurasa wa 14, naona habari inayosema Askofu Nyaisonga awamulika UWAKA. Sema Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga amewataka wanaume wa Katoliki UWAKA kuingia fadhila za Mtakatifu Yosefu ambaye ni mlezi wao na mwombezi wa kanisa na kujiepusha na migogoro katika familia zao. Kwa hiyo amewataka wanaume wa Katoliki, nguzo imara hekalu la Bwana, kuweza kujiepusha na baadhi ya migogoro katika familia zao. Wafate mfano wa Mtakatifu Yosefu. Yeye hakuwa akipigana pigana wala kugombana gombana na familia yake. Alikuwa ni msimamizi na baba imara katika kuilinda na kuitunza familia yake. Kwa hiyo kina baba, shime kwetu. Naam, basi habari hii inanikamilishia kurasa zangu za ndani, na sasa nirudi kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na gazeti langu la Kiongozi kwenye kurasa za michezo na burudani, naona habari kubwa kabisa inayosema majimbo, taasisi za kanisa vihimize michezo, ubunifu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni mfano wa kuigwa. Anasema Januari 29, 2022 Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam lilifanya warsha iliyowakutanisha waamini wa jimbo hilo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Warsha hiyo ilitanguliwa na adhimisho la misa takatifu iliyoongozwa na Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi wa jimbo hilo, na kisha semina iliyotolewa na wawezeshaji mbalimbali na baadaye kufuatiwa na michezo mbalimbali. Na michezo tuliiona, na miongoni mwa michezo ambayo ilinifurahisha zaidi ni ule mchezo kati ya mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam pamoja na walei wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini kilichonishangaza zaidi ni pale baada ya kuona walei wanafungwa na mapadri. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona mapadri pia wakisakata kabumbu ipasavyo. Nimeona bwana Padri Father Dennis Wigira akiwa kama chama pale kati pale, jinsi alivyokuwa akinyumbulika. Ni mambo mazuri kweli kweli. Kwa hiyo tujitahidi wa Kristo sisi walei wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, hata katika majimbo mengine kuweza kushiriki warsha kama hizi. Naam, lakini pia nikipitia kurasa za michezo na burudani kwenye gazeti langu la Tumaini Letu, naona pia kuna habari inayosema mapadri wafurahia kuwafunga walei. Mapadri wamefurahia kuwafunga walei wao. Na nikinukuu naona anasema mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wamesema kuwa kujiamini ndio sababu kubwa iliyowapa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya walei kwenye mechi ya kirafiki ya kunogesha warsha ya jimbo hilo. Na hapa naona picha ya nahodha wa timu ya mapadri Padri Dennis Wigira akiwa na nahodha wa timu ya walei Sebastian Maziku. Hongera sana kwa mapadri wao kwa kuweza kuwafunga walei wao goli 1-0. Ni jambo zuri. Ni michezo pia hujenga afya ya mwili na akili, lakini pia inatusaidia kutuleta kuwa pamoja kama wamoja, kama Wakristo Wakatoliki wa kanisa moja. Kwa hiyo nina imani hili tukio litakuwa endelevu na sidhani kama walei mmekubaliana na haya matokeo. Nina imani bwana tutatafuta muda wetu na sisi siku nyingine tutaomba mechi ya kirafiki tena ili tuweze kulirudisha hili goli moja. Si vizuri bwana, mababa tunaona tu tunawachukulia ni watu wa kusali muda wote, lakini kumbe shughuli yao ni nzito. Na wameionyesha.
Kazi kweli kweli. Naam, basi habari inanikamilishia kurasa zangu za magazeti siku ya leo, lakini pia nikukumbushe mtazamaji wa Jugo Media kuendelea kufuatilia Jugo Media na vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Na kuna vipindi vingi ambavyo vinaweza kukujenga na unaweza ukavitizama muda wowote, ambavyo havina muda maalumu wala si vibaya sana kuvitizama ukiwa nyumbani na familia yako. Unaweza ukawa kazini ukatizama mahali popote pale unapokuwepo. Ni kitendo cha kuandaa bando tu, kwa maana utume unaendelea. Kuna vipindi kama Wito Wangu, ni kipindi kinachoelezea maisha ya watawa mbalimbali, makatekista, mapadri, masista, wanaelezea safari zao mpaka kufikia hapa. Na kipindi kilichorushwa hivi karibuni ni cha Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, akielezea maisha yake tangu historia yake tangu alipozaliwa mpaka kufikia kuwa askofu sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuingia ndani ya Jugo Media katika YouTube hii, unaweza kupata video hiyo na kuweza kufuatilia kujua baba alipitia changamoto zipi mpaka kufikia safari yake hii ya uaskofu. Lakini pia unaweza kutizama kipindi kama Busara za Wahenga, kipindi ambacho kinatufunza mambo mengi zaidi na zaidi, tukiwa na baba padri tukiwa na padri kutoka parokia ya Mbagala pale, Anthony wa Padua, yeye akitufundisha baadhi ya mambo mazuri, akitufunza busara za wahenga. Wahenga wana busara zao, na ukimpata utaona kwa misemo yake Father Prosper Kesi anatufundisha mambo mengi mazuri, na hayo yanapatikana ndani ya Jugo Media. Lakini pia unaweza kuangalia kipindi kama Maisha na Muziki, kipindi kinachokuwa kinatoa fursa kwa watunzi mbalimbali ambapo wanaweza kuelezea changamoto wanazokutana nazo katika safari yao ya muziki, na baadhi ya mambo ambayo wao wanayapendelea, kipi wanachokipenda kwenye muziki, vitu gani wao wanazingatia katika utunzi wa muziki wao. Kwa hiyo ni kitendo cha wewe mpenzi mtazamaji kuandaa bando tu, kwa maana utume unaendelea. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kusubscribe katika page hii ya Jugo Media ili uweze kuwa karibu na sisi, nasi pia tuweze kukufikia kwa urahisi zaidi. Lakini nikukumbushe kuendelea kufuatilia adhimisho la Misa Takatifu kila siku saa 7 kamili mchana kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka siku ya Ijumaa saa 7 kamili mchana katika peji zetu za Jugo Media, adhimisho la Misa Takatifu mubashara kabisa kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu saa 7 kamili mchana. Muda huo unaweza ukawa huko ofisini, unaweza ukawa kwenye majukumu yako mengine, wewe unawasha data, unaingia YouTube, una search Jugo Media na kuweza kuadhimisha adhimisho hilo la Misa Takatifu pamoja nasi ukiwa kazini, ukiwa mahali popote. Lakini pia niendelee kukukumbusha kuendelea kuichangia Jugo Media kwa kiasi chochote ulichonacho. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja, kuweza kututumia kama una maoni yoyote, lakini pia kuiwezesha Jugo Media kwa kiasi chochote kwa mchango wako kama mpenzi mtazamaji wetu, lakini pia kwa maoni pia na ushauri pia huwa tunapokea. Leo ulikuwa nami Dismas Moses katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, na nyuma ya kamera ni Alex Edmund. Nikukaribisha tena wiki ijayo katika kipindi chako pendwa. Kwaheri.